Wapenzi wa Bongo Original Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel mpendwa ya Original Media. Ni yule yule sauti wenu Sera ambaye muda wote yuko hapa kuwaletea umbea, umbea, umbea na magossip na rumors zinazoendelea downtown. Basi kama mnakumbuka, juzi kati tuwaletea story nzima kabisa, tukamwambia kwamba Rayvanny anakuja na lebo yake, na nadhani haikuwa news mpya kwa sababu Diamond alikuwa ameshaiongelea. Lakini kubwa katika story yetu tuliwaletea sponsor behind it, na tukamwambia kwamba mtu mzima anayemsponsor Rayvanny kwenye hii sakata zima ni mama mzazi wa Sarah, na tukamwambia kwamba Rayvanny amekuwa na matatizo ya gambling na amekuwa akifanya gambling casino na anafanya hivyo for free kwa sababu mwenye shares za hizo casino ni mama mzazi wa Sarah wa Harmonize. Sasa baada ya hapo tunakumbuka kwamba nicheka na kula mama mkwe kwamba ni mama yake Sarah ni mzee, lakini hata Paula nimeshamla. Kwa hiyo kwa ni bifu fulani ambayo inaendelea between Wasafi na Konde Gang, lakini Rayvanny akawa ametumika kama chambo. Lakini pia hata sasa hivi tumeona Diamond Platnumz ameweza kupost Insta story na aliweza kusema kwamba hii lebo nzima yeye iko chini ya Wasafi, yani kwamba Rayvanny mkataba alioingia na Diamond Platnumz ni kwamba 50% itakuwa inaenda Wasafi na 50% itabaki kwenye Next Level Production. Ni studio matata, ni studio hot sana na studio nzuri sana. Sasa Rayvanny inaonekana kwamba ameweza kushtuka mapema na management yake imemwambia kwamba this is not going well, na ikawa imemwambia kwamba jitoe, lipa pesa kama alizolipa Harmonize ili uweze kujisimamia mwenyewe. Sasa tujajua kama Rayvanny anaweza akafanya hicho ama ataendelea tu kubaki kwenye umbrella ya Wasafi kwa sababu anamuogopa Diamond Platnumz. Hatujajua itakuwaje, lakini so far wana bifu na bifu lenyewe pia ina involve pesa, na ni kwamba Rayvanny anamdai Diamond pesa kiasi fulani ambazo zinahusiana na yeye alichukua pesa kwa mama yake Sarah na kumpa Diamond Platnumz, na mama yake Sarah ameamua kufanya hivyo kumkomoa Harmonize kwa sababu wao walikuwa wameinvest sana kwenye Konde Media thinking kwamba it's gonna be one of the biggest thing, lakini Harmonize alianza kuchepuka mapema sana, kwa hiyo wakamshtukia na wakaamua kuacha kwa sababu at first wali invest kwenye Zoom Production na ile Kenny yule Kenny ambaye ni director, na mwisho wa siku Diamond aliweza kuinunua hiyo, na sasa Harmonize amebaki na Konde Media huku Rayvanny amefungua Next Level Production ambayo ni very very big label. Na kwa upande mwingine pia Rayvanny ambapo bado anahangaika kupambana, pamoja na kwamba event ya jana ilikuwa very successful, tumeona timu nzima ya Wasafi, tumeona kina Salam, tumeona kina nani na nani na nani wapo pale. It was big event na it was really really entertaining. Lakini ukweli sisi unajua tunapenda kudig deep behind, yani nyinyi mnachopostiwa sio sisi tunachokitafuta. Sisi tunatafuta story ambazo nyinyi hamjaletewa, kwa sababu kama tukiwaletea marudio ya kilichopostiwa haina maana ya kuwa gossip. Gossip ni kudig, tunatafuta umbea wa chini ambao wao hawawezi kuuposti. Kwa hiyo umbea mkubwa ni kwamba Rayvanny na Diamond they are not well, hawako vizuri, na Rayvanny anataka lebo yake imlipe Diamond ili aweze kujisimamia. Na kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye ako na pride na ako tayari kuleta Rayvanny go, lakini anataki pia kunyonyesha kwamba ni bosi fulani mwenye chuki, na ndio maana amejaribu kuonyesha sapoti kama anavyoweza, lakini they are not well, na tunasubiria kuona je, Rayvanny finally atatoka ama ataendelea kubaki under his umbrella, kwa sababu honestly mkataba waliopeana ni mgumu sana, na Diamond alisema kwamba mimi siwezi kukubeba nikufikishe juu afu nikuache tu, lazima nifaidike kwa sababu niliinvest sana kwako. Na of course ana point kwa sababu yeye ni mfanyabiashara, anapoinvest kwa mtu, hata kama ni wewe unalipa school fees, unahitaji kuona matokeo mazuri ya mtoto. Kwa hiyo anapoinvest kwa mtu, ndiye anataka kuona matunda ya investment yake. Mpaka wakati mwingine sisi Original Media tutaendelea kuletea update na tutaendelea kuona, kwa sababu hata Rayvanny hakuwa na confidence kabisa katika hii event kuonyesha kwamba he is the boss owner of that thing. Nadhani hakuna hata mtu yoyote ambaye hata mbea ama ambaye sio mbea hajui kabisa kwamba Rayvanny hapo that thing doesn't belong to Rayvanny. Wote mnajua kwamba he's just used his name ndio iko imetumika kama brand ya Rayvanny, lakini behind it kuna watu tofauti kabisa. Kwa hiyo pale Rayvanny ni jina tu, lakini asilimia yote kubwa ni Next Level Production ambayo ni mama yake Sarah wa Harmonize na Diamond Platnumz ambao ni Wasafi. Sasa subiri tuone kwamba Rayvanny akijitoa basi zitakuwa ni share kati ya Rayvanny na mama yake Sarah. Kwa hiyo Wasafi watapigwa chini. Ngoja tuone kama itafika huko, na tunaomba uendelee kubaki hapa hapo, usiende kokote, utusupport kwa kuhit subscribe button na notification bell. Usisahau kushare video zetu kwenye magrupu mbalimbali, kwa sababu sisi tuko hapa kuwaletea habari ambazo watu hawaletei. Haturiposti bali tuna dig deep and deep and deep. Mimi ni Kisauti wenu Sarah na sign out. Bye bye.